Roho Mtakatifu haswa inamaanisha nini? Amemwacha mume akaoe Roho Mtakatifu. Najua wale waliokuwa harusini humo walikuwa wakitafuta sana mume ni nani. Ni taarifa ambayo bila shaka inaacha maswali mengi, lakini kila mtu na imani yake, kila mtu na uamuzi wake. Wazazi wawili kutoka eneo la Bissil, kaunti ya Kajiado, wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kajiado wakisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho kwa tuhuma za kumtesa mtoto wa miaka 3 kwa kumchapa na kumlisha kinyesi na kumfungia chumbani. Majirani wanadai kwamba mtoto huyo mvulana amekuwa akichapwa mara kwa mara na mamake wa kambo. Maafisa wa afya ambao walikuwa wakitoa chanjo ya polio ndio walibaini kisa hicho, ambapo maafisa wa polisi waliarifiwa na kuwatia mbaroni wawili hao. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kajiado na ya Kati, Daudi Loronyokwe, amethibitisha kisa hicho.
Nikapata ripoti kutoka wanakijiji ya kwamba huyo mtoto akienda choo, hiyo choo yake analishwa na huyo mama ambaye ni mama wa kambo.
Kwa sasa mvulana huyo amepewa hifadhi katika makao ya watoto huko Kajiado.
Na kufikia hapo ndio niliweza kuchukua hatua ya kuweza kupigia maafisa wa polisi, na waliweza kuleta gari kwa haraka, nikaweza kuwekelea watu wote mpaka kwa stesheni ya polisi na wakawekwa ndani ikiwa bado uchunguzi ya mtoto inafanyika.
Mtoto aliletwa ama amejulikana wakati ambapo polio inapeanwa, mtoto huyu hakuweza kutolewa kwa nyumba na mama yake. Baada ya ofisa kuuliza kwa nini hajatolewa, wakati alitolewa tukapata kwamba ako na maumivu, ameweza kuumizwa kwa uso, ako na alama za kucha, vidonda kwa uso, amefura upande wa kulia kwa mdomo, nje na ndani. Mtoto hajaweza kufungua mdomo wake kikamilifu. Hatuwezi kusema kikamilifu kwamba hajavunjika kwa sababu lazima tufanye x-ray ya sana sana kwa mdomo ndio tuweze kujua kama mfupa ule umeweza kuvunjika ama kuko vipi.
Hatimaye gavana wa Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo amejitokeza na kuwashutumu wanaosema kwamba serikali yake haitekelezi wajibu wake wakati shughuli za kukusanya saini zikiendelea. Akihutubia wakazi na